Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji pote pale ulipo, natumai umzima na wakaribisha katika makala maalum ambapo hii leo tutawaangazia walemavu, haswa haswa watoto wetu walemavu, na hii leo tumetembelea shule ya walemavu itwayo Special Needs Outreach ambapo tutazungumza na waanzilishi, vilevile tutazungumza na walimu, alafu watatueleza namna wanavyowasaidia watoto walemavu kuishi maisha yao ya kila siku. Hivyo basi nakuomba uandamane nasi kwa sababu katika hii awamu utafahamu changamoto, utapata nasaha ambazo zitakusaidia wewe kuishi vyema na huyo mlemavu ambaye anaishi katika jamii. Kama ujuavyo, ulemavu si upungufu, ndio maana washikadau mbalimbali, Waislamu kwa jumla, jamii kwa jumla inawajibika kuwawezesha walemavu ili kesho yetu iwe bora. Lengo letu ni kukomesha unyanyapaa. Hivyo basi andamana nami hadi tamati, tuingie ndani tufahamu mengi kuhusu Special Needs Outreach South C. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu Ustadha Ticha Huda.
Shukran.
Ningependa tu kwa ufupi ujitambulishe, wewe ni nani, unajihusisha na nini?
Kama ulivyosema ni mwalimu, ustadha, ni mzazi. Sana sana nitasema kazi yangu nyingi ni kuwa ni mwalimu, na mwalimu si kwa watoto kawaida but pia watoto wenye walemavu ama wenye wanahitaji mahitaji zaidi Ya, katika masomo.
Kweli. Na kupongeza, wajua wewe ni miongoni mwa wanawake bomba, wanawake ambao ni kielelezo chema katika jamii, na hii leo tuko hapa Outreach Special School na nakushukuru umetualika hapa. Ningependa tu kwa ufupi utueleze mulianzisha lini na ni nini haswa kiliwasukuma kuanzisha shule kama hii?
Naam. Tutasema tulikuwa tuko na meeting. Kuna mwenzetu alikuja kutoka UK akatuita meeting ya wanawake wa Kiislamu ama wazazi wa Kiislamu waliokuwa na watoto walemavu, special needs yani. Sasa tukakutana meeting ya kwanza, mashallah tulikuwa karibu 200 na lakini tukitoka katika ile meeting ndo ikaishia hivyo, lakini kulikuwa kuna few wa kidogo nilikuwa nawajua, ndo nikaja nikakusanyika na wao tukaandika, tukawa na contact na wao, kisha nikawaambia nyinyi wajua mumekuja mumekutanishwa, na sababu ya kukutanishwa ni nyinyi wamama kuchukua kiongozi, mutafanya nini? Muje pamoja ndo mjaribu kuwafungulia watoto wenu. Maanake kila katika wale wazazi kila mmoja alikuwa na mtoto mwalimu, naambia msiposimamia nyinyi wenyewe mwatarajia nani aje awasaidie? Ndo tukawa chanzo zetu, tukawa tuna have a meeting every week every week mpaka 2018 ndo tukawa tumedecide kweli sasa tu lazima tuwe na center yetu. Center yetu umuhimu ni kama vile tunasema special needs outreach, kuwafikia watoto wenye wazazi hawawezi, maanake tunajua special needs school nyingi ni gharama nyingi.
Kweli.
Sasa wenye hawawezi wazazi, labda ni mzazi peke yake wa kike ama ni wa kiume ama mapato yao haifikii kuwapeleka katika zile maskuli za kifahari, nitasema hivyo. So yani lengo yetu ni kuwatoa watoto wetu ndani ya manyumba waloweza na wasojiweza na wenye wapate kufika kupata wanayoistahili kupata. Manake special needs ina vitu mingi, si ni occupational therapist, lazima afanyishwe ma exercises, kukazanisha masuli, kumfundisha ule mtoto tarbia, kuweza kwa ule mtoto aweze kukaa na wenzake, kujifundisha kula, kujivisha, kujifundisha kujivisha. Kuna nyingi katika special needs, si vitabu.
Kweli.
Vitabu ni mwisho ya kitu yenye sisi hufikiria. Kwanza tuanzia hapo, mtoto apate kama hakukaa, tumfanyishe exercises mpaka aje kukaa, apate kuweza kwenda kusimama ikiwa yawezekana. Kama hawezi kusimama, kuna vifaa gani tuweza kumpa mtoto naye pia aweze kukaa, aweze kupita huko ama afike one point mpaka the other. Kuna mengi. So hivyo ndo tukabakia tukawa kama wanawake kwanza 50, tukarudi tukafika mpaka 20, lakini kazi ilipoanza sasa kubobea, wengi walitupotea. So tukabakia kama watu kama 10, tukajiregister as a CBO. 2018, 2019 ndo tulikuwa tushapata pahali hapa tuanze, lakini mlivyojua ilikaanza COVID.
Naam.
Tulipopigwa na COVID ikawa sasa tumelipa rent lakini hatuwezi kuanza. Tukakaa mpaka COVID ilipomalizika ndo tukaanza. Tulipoanza tulianza na watoto tano tu. Wengi ni watoto wa wale wale wazazi. Walikuwa wakija therapy, mwalimu alikuwa mmoja wawili, moja Quran na moja wa masomo mengine, lakini tuliweka emphasize zaidi on occupational therapy, manake wenye wengi wote tuliwapata walikuwa wanataka sana occupational therapy.
Naam.
Tukaendelea mashallah, tukarudi tukafika 15, tufika mpaka 20, lakini sasa mahitaji ikawa sasa zaidi kuwa kusema tu kila siku tuomba, tulijaribu kufanya fundraising na nini, lakini ilifika wakati ikawa sasa tumefika kikomo.
Mengi.
Walimu wataka kulipwa, watoto wanataka occupational therapy, tunataka a lot of equipments. Hapa kuna renti yataka kulipwa, maji, wajua kila kitu ina gharama yake.
Kweli.
Ikawa hatufikiri, hatutoshelezi ile gharama yetu. Wale wazazi walikuwa kama watano tu ndio wenye wanalipa, na wanalipa kiwango cha chini kama 20,000 kwa term. So ile 20,000 hata ile chakula hata ile kulipa nini haikututosheleza.
Naam.
Tumefanya a lot of campaign, tumejaribu kutafuta donors. Alhamdulillah, tulikuwa tumefunga by last year, tulikuwa sisi tulisema December khalas, hatuwezi kuendelea, lakini alhamdulillah tulikuwa tuko na moja katika mashekh mwenye anatusaidia, Sheikh Muhammad Osman from IUK.
Naam.
He introduced us to donors. So tukaenda around, so many donors would come in, put money, then go. Na unajua ikishawekwa pesa yatumika mahitaji yasha, mpaka mwisho tulipokuja tukakutana na organization NGO, it's an international organization ya HDF, Human Development Fund. Walikuja it took them time, but walipo understand ni nini sisi tunafanya, mashallah wamekuja alhamdulillah. Na mi nasema yote ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na kila Mungu ampe kheri yake kila mwenye anatolelea anatusaidia, na kila mwenye anaingiza katika mikono yake katika ile baraka.
Kweli. Naam.
Allah akatuletea baraka na taufik. Alhamdulillah, wametusimamia, tunalipiwa rent, hata hatufikiri hayo. Walimu wameongezeka, wao ndo tumemanage kuchukua watoto sasa from the slums, Kibera, Majengo, watoto wenye tunao walikuwa wametupika, yani wazazi hawana hiyo uwezo, wamemanage kuwaleta kila rika, hatu differentiate manake special needs, hatusemi sisi ni autistic tuna deal na only autistic.
Kila rika.
Sisi tuna deal na wa very severe cases, cases yenye mashule hawawataki.
Naam.
Manake ikiwa ni mtoto kwenda skuli cerebral palsy wenye wako on the floor, si rahisi maskuli nyingi kuchukua, you have to have a center for them. So tumewa divide according to their abilities na walimu vile wako. So ukija ukiangaliwa, wanaangaliwa vizuri, wanalipiwa transport ya kuletwa, walimu pia wanalipiwa, chakula pia.
Naam.
Imagine hawa ni watoto wanatoka slums, breakfast is served here, lunch is also served here.
Okay.
We try, they try, we try every monthly, at least in a term twice. Tuko na madaktari who come and do checkups for them, kama ni ya meno, kama tuko na also hearing impair, I mean speech therapist who comes to try, yeah.
Mashallah.
So he comes like twice a week, hao wenye to develop their speech na whatever. So alhamdulillah, walimu are all trained. We have two occupational therapists right now. Watoto wote wanapata kufanya exercises, especially wenye hawana speech. Muhimu ni hawa watoto wajihisi na wao pia hawakusahaulika na wametangamana na wenzao.
Bila shaka.
Maanake unasikia unapata nafuu ukisikia mzazi akwambia leo nisipompeleka skuli mtoto analia mchana mzima.
Kweli.
Sasa mtu mwingine atakuja sema hawa watoto hawasemi, hawaandiki, inakuwaje yani wana miss skuli? Lakini fikiria ile utangamano, na yeye anajiona wenzake wanatoka na yeye pia anatoka, anakuja kupata kutengamana na wenzake.
Bila shaka.
Na alhamdulillah tumeona a lot of improvement. Ukizunguka kwenye occupational therapy utaona that we have certain kind of equipment. It's not one utasema ni one of the best or outstanding, but tumefanya kwa kadri yenye ilokuwa muhimu, tumeona, tumeassess what is the most important things these children want, and that is what we are working on.
Kweli.
Yeah.
Haswa haswa katika jamii yetu ya Waislamu ni vigumu kupata vituo kama hivi.
Naam. Kweli.
Na nawapongeza kwa hilo kwa sababu naamini hiki ni kituo ambapo munazingatia sana dini ya Uislamu.
Alhamdulillah, tunajaribu.
Kweli.
Alhamdulillah, manake tunayo every day in the morning wakiingia, tuna mwalimu wa Quran wanawasomesha. Kuna wenye wanaweza kutamka, mashallah, wamehifadhi, wengine mpaka masura kadhaa katika Qurani.
Mashallah.
Ukiwasikia labda ukiwa nini, lakini pia unajua watoto wanaenda na moods zao, mara atakusomea, mara akusomei, mara wanasahau.
Naam.
Hiyo ndo maumbile yao, lakini hatu give up on them. We don't know what miracle. Wakila wanasema bismillah. Hata sasa wale wakubwa tumeanza kuintroduce kwenye swala.
Naam.
Wenye wa hawa ni kalamu Allah ameinua, si watu wa kuandikiwa, lakini pia wanataka wanaenda masjid.
Naam.
Tunajaribu kuona kama kuna masjid watakuja siku moja, sema tunawa invite, njoni muvisit tu masjid yetu, waleteni watoto na wao wajijue wako katika mandhara gani.
Naam.
Ukiangalia sana sana wenzetu ma Christians, there is no church yenye haina pahali iko na special needs. There is no masjid yenye haina pahali for special needs.
Kweli.
Ona, okay, I'm talking about the Christians, they all have this. But ukienda masjid zetu ni nadra sana.
Ni vigumu.
Mwenye anayo wheelchair, ana access.
Na unadhani ni kwa nini tunapuuza?
I don't know whether it is lack of education, because I don't believe that watu hawajui that kunayo such a thing. It's just we overlook it.
Kweli.
We are overlooking like it's not our problem, somebody else's problem to take care of it, which is not. Ummah has to come up, has to wake up.
Naam.
And sasa tunaona kila tukiendelea kunazidi. Hatujui sababu ni nini, lakini kumezidi. Na leo mimi naweza kuwa mzima hivi niko.
Kweli.
Kesho ni join the group of disability. I could have an accident, I can have a stroke. What's going to happen to me?
Bila shaka.
Yes.
Ni mafanikio gani ambayo yanawapa moyo tangu mwanzishe taasisi hii?
Mashallah, manake at least tumeona tumeja kienye atupa moyo ni watoto wenye hawajiwezi na wamepata nafasi na fursa ya kuwa pahali kama hapa na kupata usaidizi yenye inastahiki.
Naam.
Mtoto mwenye hakai ameweza kukaa sasa, mtoto mwenye alikuwa hata hacheki hajioni, lakini unamwona ukimsemesha anatia fahamu, anajiona yuko wapi.
Naam.
Kama ingekuwa last year, last week, last to last week we had a fans day. You should see how walikuwa na clown na nini, they were very excited.
Mashallah.
So nani amewambia hawa watoto hawaoni? Labda tu mandhara yao hawajui kusema mimi naona nini, lakini wako wana, yani hakuna, Allah hakumpunguzia kitu.
Kuzungumza.
Sasa katika hile tunatafuta ni nini huyu mtoto yuko nacho, ndo sisi tukipe kipawa zaidi.
Na changamoto ambazo mnapitia nyinyi kama wahudumu wa hapa, waanzilishi wa taasisi kama hii ni changamoto kama gani?
Changamoto sana ndio hiyo, like ukisema transport, kuwapata hawa watoto kuja, kupata facilities yenye, maanake kuna facilities nyingi especially kwenye occupational therapist. Kuna vitu yenye ukiangalia nchi za nje wamefika mbali, sisi nkali ndo tunatambaa.
Kweli.
Tuko mbali na alhamdulillah hatusemi, twafanya bidii kwa kadri yenye tunaweza.
Naam, naam.
Facilities nyingi yani tunahitaji, lakini alhamdulillah tutasema yenye tuko nayo haijatutosheleza, lakini pia hatujapungukiwa kabisa.
Naam.
Alafu na wazazi kuamka, mzazi kuwa na kuwa si bure mimi namleta mtoto wangu, kuna ajitolelee kuja kuona mtoto, manake saa ingine tunawaita njooni, tunataka kuonesha progress ya watoto, wao hupuuza. Sasa ile kupuuza ndio wajua watuvunja moyo kama mwalimu ama mhuduma, like we huoni, sisi tuwaona muhimu ya mtoto wako, wewe mwenyewe huoni umuhimu.
Kweli.
So unaona kuna ile lack, ikiwa wewe hauna 100%, sisi 100% yetu tumepeana, we hujatupa hiyo 100%.
Kweli.
Ule mtoto akifika nyumbani ndio tunafanya hapa, lakini nyumbani yenye tumemfundisha hapa nyumbani afatiliwa.
Bila shaka.
Ndio ukaona sasa kuna sometimes unaona clips zinakuja miracles, watoto wamefika, lakini mwangalie mwenye alokuwa nyuma yake. Sana sana utamkuta ni mzazi mwenye amemshikilia mtoto naenda sambana step by step na mwenye na mhuduma.
Amemshikilia, anampa motisha. Kweli.
Akiambiwa fanya hivi, angalia diet ya mtoto ni hivi, inafuatilia. Manake sana kama autistic kids, ikiwa hakuna diet, kazi yenye tunafanya huwa ni ya bure.
Naam. Kweli umesema miongoni mwa changamoto ni kuwa Kuwapata hao watoto. Ina maana hadi kufikia leo watoto wanafichwa majumbani.
Wengi wengi sana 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 sana. Na wengine watakuja waangalie, alafu waone mtoto wake, "Ah, hapa si pahali pa mtoto wangu." Yeye anataka. So ukiwa una uwezo, sijakukatalia, kama una uwezo mpeleke mtoto wako.
Naam.
Sisi muhimu ni tunataka hiyo outreach, twende. Kuna wengine masakini hawawezi hata kuwaleta, they need special transport, anakaa mbali.
Kweli, kweli.
Sisi wenye tuko nayo ni a few that we can, but we are hoping and we are hoping that we grow and we open up, it becomes a better center, not only for therapy. Hata hawa wale wakubwa tuanze kuwafundisha. Hakuwa na skuli, kazi ya mikono. Je, wenzetu wanao watu wanatengeza kama yeah, so we don't want to give up.
Kweli.
Our dreams are very big. Yani we want to be one of the centers that we can, as we said, an outreach, not only for the kids, but what about the parents?
Naam.
We empower the parents too, na wao pia wajijue vipi kujisaidia na kujisaidia huyu mtoto. Yeah.
Kwa kweli.
Naam.
Na wengi sasa hivi wanajiuliza huyu mtoto mlemavu, kwa sababu kuna wazazi ambao nimekutana nao wanasema hakuna haja mimi nimpeleke mtoto shule, hakuna haja huyu mtoto nimwezeshe, na ndio maana wengi wamewaficha majumbani.
Naam.
Sasa naomba uwape nasaha wazazi ambao wana mafikira kama haya.
Manake wajua sasa wazazi wetu wote wanaona akiwa hakwenda university, hakwenda college, faida yake ni na wengi kweli hawatafika university, hawatakwenda college, lakini hu mtoto dhamiri yake, nafsi yake, mbona umeididimisha nafsi yake?
Naam. Kweli.
Kwani yeye pia si mtu, hana haki? Allah amekupa ni mtihani, haki yake huyu mtoto ni nini?
Kweli.
Kumfungia ndani ya nyumba umuongoje siku, manake ikiwa umemfungia ndani ya nyumba, wewe waongojea nini? Siku zake ndo Allah amchukue, na ifi Allah amempa umri kukushinda wewe, utafanyaje? Wewe hutataka kumwona hu mtoto at least ajisaidia kitu.
Swali nzuri.
Ndio najua watasema kuna ghali, ni bei ghali. I mean, ikiwa mimi niko na watoto watano katika family, wengine wote wako sawa, nayo huyu mmoja maybe niko tight kwa mapato yangu si vile, nitachagua nani nitampeleka.
Naam. Kweli.
Sasa huyu mwenye hata nifaidi kitu mwishoni, uona nitatia pesa zangu hapo.
Katika taaluma yako, kweli.
Hiyo ndio changamoto, hiyo ndio changamoto moja ya kwanza mzazi. Nitatia pesa zangu hapa kwa huyu mwenye hanisaidii kitu, ama nitampeleka huyu mwenye najua atafika mpaka university, atanifaa.
Atanifaa kesho.
Na haki yake huyu umeisahau haki yake. Allah akikupa
Wengi wanadhani kuwa watoto kama hawa hawana haki. Labda kwa ufupi tu ueleze haki zao hawa watoto.
haki zao ni lazima afanywe kama vile utamfanyia mtoto wako mwingine. Manake hii ni mtihani umepawa, ni lazima wewe mzazi ujione, ujitolelee kipi cha zaidi naweza kumfanyia mtoto wangu.
Naam.
Ikiwa umeamua akae ndio mpaka afe, umemua mtoto.
Kweli.
I believe ikiwa hutamfanyia mtoto wako kitu, wewe umeamua tu afe, si basi mpe simu ale.
Naam.
Ya nini umemweka unamdhalilisha? Mpe, mwache, mtowe hu mtoto, ana haki yake, ana lazima aangaliwe, siha yake, afya yake lazima aangaliwe, ametokewa na nini.
Kweli.
Si najua mara nyingi huwa ni changamoto, ukija ukiangalia ni changamoto kweli, hospitali ni ghali, madaktari ni ghali, lakini fanya uwezo wako. Sasa pahali kama center kama hii, this is what we are trying to help.
Naam.
Mlete tuone tutakusaidia kwa vipi.
Kweli.
Ikiwa tutaweza kupata daktari mwenye atakuweza kukufanyia kwa nafuu akusaidie, lakini usimweke, usi give up. Mara nyingi mzazi pia si mlaumu.
Naam.
I mean, nafsi huchoka.
Kweli.
Ona, sasa nafsi ikichoka, wengi sana hata ukiinterview wazazi unakuta wako in a depression in a way. That's why unaona special needs parents ama teachers always work with the parent first.
Naam.
So we need to have workshops with them. I mean, tuwashike mikono. Now this is where the umma comes in. Tuko wapi sisi umma kuwashika hawa wazazi?
Naam.
Tuwaoneshe that kuwezekana watoto hawa wawezekana aweza kutolewa from point A point B. Mimi kama jirani najua mtoto, najua center fulani, nishajaribu kumsaidia huyu mzazi, huna gari, mimi nikufikishie mtoto wako, naweza, iko wapi?
Naam.
So but as it is, tumefika nafsi, rabbi nafsi nafsi.
Naam.
So hatuna katika umma yetu, that is what we lack most.
Kweli, bila shaka.
Yeah.
Na kuna huyu mzazi ambaye hajui umuhimu wa kumpa elimu huyu mtoto mlemavu. Wewe umeamiliana nao hawa watoto walemavu, umegundua umuhimu ni
Ikiwa mtoto leo atajisimamia, ajilishe, aende ajipeleke chooni, ajue kujivisha, Huoni wewe kazi yako pia imepungua sana?
Kweli. Imepungua
Manake wewe ninio leo uko kama mzazi utamlisha, labda una uwezo wa kumwekea mtu wa kuninio, lakini wewe hutaki kumpa huyu mtoto independence yake, ajione yeye pia kama mtu, afurahikie yeye wafanya kitu. Hawakuumbwa bure, wana kipawa kifulani waweza, hata kama hatazungumza, lakini si anaona. Unashughulisha ile bongo, hata ile bongo ilokufa kidogo, lakini inashughulishwa.
Kweli.
Misuli mishipa yenye hazi badala ya kukaa zife kabisa, ziengezwe, zipawe nguvu za kujitegemea. Kama mtoto amelala leo atakaa, kesho labda kuna, manake saa ingine tuna ni kitu kidogo tu yaweza fanyika kumsaidia mtoto mpaka ajifikishe pale. Taban hawezi kufika mpaka pale unataka, hata kuwa complete kama ule mzazi mtoto mwenye anatembea. Hata hao wenye wanatembea kwani hawana upungufu fulani?
Sote tuna mapungufu.
Yeah, hakuna mkamilifu, lakini mpe yenye anastahiki mtoto kupawa.
Bila shaka.
Yes.
Na ningependa utoe nasaha kwa jumla, haswa haswa kwa familia ambapo kuna watoto ambao wanahitaji mahitaji maalum, haswa haswa kwa sisi sote katika jamii.
Naam.
Unadhani nini kifanyike ama tufanye nini ili tumudu kumkumbatia na kuishi kwa wema na huyu mlemavu?
Kwanza wacheni ile kufika, kitu ya kwanza ni ile ukimwona useme si shida yangu.
Kweli.
Unajua wengi kwa hivyo, that's not my problem. Ama ukimwona mtoto amepita amemsumbua mzazi, muonee huruma ule mzazi.
Naam.
Fikiria yuapitia hii kila siku. Wewe wataka tabia mtoto wake, tabia, wajua wengi ni tabia hakujua kumlea. Na kama anajua mtoto wake ana shida hivi, kwa nini asimweke ndani ya nyumba yake? We have that. That's stigmatization in the society. Accepting hawa watoto ndio shida.
Huo unyanyapaa tutauondoa vipi katika jamii?
Ni kujielimisha na kuwaelimisha watu.
Kweli.
Manake ukiona watoto, ukiangalia watoto taban, mimi nimefanya kazi na watoto wote. Wazazi wengi anataka kumseparate mtoto wake mwenye yuko mzima kwa watoto kama hawa.
Wengine.
Utafikiria kuwa ule ugonjwa itaweza kumrukia huu mwenzake. Lakini ukimwelimisha mtoto, ni mtoto, nafsi yake ni tahir. Anawasaidia, they like helping each other. Ni sisi watu wazima ndo tuna stigma.
Kweli.
Yani ile like ondoa fikra, mfikirie huyu mzazi wako na vipi mimi nitaweza kumsaidia. Mwangalieni, ndio mimi nilikuwa nasema hamwezi kujua shida ya mzazi wa mtoto mlemavu ni mpaka uende ukae na yeye umwangalie mchana ule anavyohangaika na huyu mtoto, ndo utaelewa. Na hata kama huwezi, nasaha, mpe ule mtu moyo, si uende umvunje moyo.
Kweli.
Wewe, watoto wa majini hawa. Tumebakia ni watoto wa majini.
Kwanza hizo imani potofu katika jamii.
Ni majini, si majini, mtoto anataka kusaidiwa. Kama ni kusoma Qur'ani asomewe, kama ni kupelekwa physiotherapy afanyiwe, lakini asifungiwe ni kama mtu hafai.
Afanyiwe. Kweli.
Mtakuwa masul.
Na umegundua, je, wazazi wote wawili wanashirikiana kuhudumia huyu mtoto ama?
That is another thing. Shida huanzia familia.
Naam.
Ikiwa familia hawaja accept mtoto, mna expect watu wa nje ndo accept mtoto? Sana sana takriban nishasema mara nyingi, mi husema na wanaume saa ingine hunikasirikia. Takriban katika 1% labda 20 ya wanaume wazazi wa kiume ndo take part, lakini mwenye kuhangaika ni mama.
Naam.
Mwanamke, mama ndo alozaa.
Kweli.
Mama anayo ile Waswahili wakisema kitovu chako kimeshikana pale na ule mama. So I think there is something Allah amemwekea ule mama.
Naam.
Si rahisi. Mwisho mwisho ikiwa ame give up kabisa, lakini atahakikisha mtoto amekula, kama ni pampers amepata, amemweka kwa usafi.
Kweli.
Mzazi wa kiume especially Atatoka ndani ya nyumba, labda kama wale watoto autistic kwanza wa kiume wakishakuwa, ikiwa baba hayuko, mama yuko mashakani.
Anatelekeza majukumu yake.
Maanake hawawezi tena sasa. Lazima awe na male figure.
Na watoto wa kiume lazima wawe na male figure. Sasa takriban wetu wengi, mimi nitalipa pesa, nitampeleka to the best schools that kiwa nayo pesa nitampeleka to the best schools, expecting these schools to do miracles. As I said, it takes 100% from both, from the parent and from you, from the teacher. If the parent is not participating, khalas, hata ulipe pesa ngapi, itakuwa umefanya kazi isokuwa na ya maana.
Naam.
Sasa sana sana tukiona wanahangaika, hata hao wenye wako katika slums, utamkuta mama labda anauza mboga yake na mtoto wake mlemavu iko hapo, atafanya nini? Vipi atampeleka mtoto huko kule? Na yeye pia anafaa kutafuta risk, na labda huyu baba mzazi ashapotea, hayuko, na labda hana mtoto huyo mmoja na wawili watatu, huyo mama atajigawanya wapi?
Naam. Itakuwa ni vigumu kwake.
But angekuwa like leo mimi niko na mwanamume, mimi naenda kuuza na wewe wenda kazini, nibebee hu mtoto unipelekee skuli naye akae, tushirikiane.
Naam.
Lakini hatuna hiyo. Mababa zetu lazima nao pia wamke.
Naam.
Ule mtoto ule mama hakumleta na nafsi yake, na tunalaumu sana wanawake. Kwetu familia hii hakuna, labda iko kwenu.
Lawama yote yaelekezwa mwanamke.
Yes, yeah.
Na huyu
Si ni kama vile ukizaa mtoto wa kiume na wa kike, ndio hayo ni haya. Sasa wewe fikiria ile mtoto wa kiume wa kike ni mzima, hana chochote, lakini mtoto mlemavu sasa
Na huyu mzazi ambaye anapitia mtihani kama huo, kuna huyu ambaye hajakubali, hajaridhia kadar yake Mwenyezi Mungu.
nitampa ndo yeye na yeye pia anafaa kutoka ajue ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Sasa wazazi kaa hao ndo tunasema ndo we start counseling them, asijione yeye yuko peke yake.
Peke yake. Naam.
So ndo wakija tukiwakutanisha na wakae wazungumze, wawe na sessions like wengine wame shut down, sikatai, lakini mi nawapa nasaha, usi give up, hauko peke yako, na ukiweka yakini yako kwa Allah, Allah atakufungulia mlango.
Naam.
Usiende ukilaumu. Ukikaa ukilaumu, Allah naye atakupa mitihani zaidi, ataka kukuona imani yako. As a mu'min, you should never give up.
Naam.
Never, never give up. Utakuwa na ups and downs, ni kama vile imani ya binadamu, uko na ups and downs, lakini unaambia usikinai.
Naam.
Ikiwa wewe uko na Allah, weka yako kwenye Allah na Allah atakufungulia. Mimi ni mwalimu, nitakupa example.
Naam.
Sometimes huwa nikisomesha watoto wa special needs, unaendelea unaendelea, mwezi wa kwanza wa pili, mtoto ameshika, amekuja ameshikwa na homa tu, tumerudi 01 mpaka unamwangalia unauliza, ya Allah, mimi yote ile nimefanya imeenda. So you like you want to give up, but you ask Allah, unakaa katika swala, nipe mimi mtoto sijajua vile nitamfungua, nipe hikma nijue vipi nitaweza kumwelekeza.
Kweli.
Hiyo ndio dua moja mwalimu lazima aombe hikma ya manake, hikma ya mwalimu is very important.
Mwalimu aombe. Kweli.
Wewe ndo utavunja wewe ama uta. So sometimes you get ideas that just come from nowhere. Let me try this, let me try this. Yeah. But never give up. Mi nitamnasihi mzazi, tafuta wazazi as it is hapa special needs, tunaalika anyone, anytime. Ikiwa umejiona labda umefika wakati wataka kuja kujinyonga, mi niko na wazazi wengine wameniambia mi nitakula sumu, nife mimi na watoto wangu. Naambia kesho mbele ya Mwenyezi Mungu utakwenda kusema nini?
Bila shaka.
Don't. So you make them see what is worst. Wewe unalia na wako, huyu wako bado anatembea, anakala, anazungumza, njoo uone.
Naam.
Nilimleta huyu mzazi akaja akaona wenye wako ulemavu ilivyokuwa, Aniambia mpaka leo kila niki give up nashukuru na naona anasema kuna wenye wamenishinda mimi, because that is what Allah wants you to see.
True.
Kuna those who are worse than you. Na ukijiona umelemewa sana, please reach out. Reach out to people who can talk to you.
Bila shaka.
Hauwezi kosa mtu mwenye yuko na rahma na wewe.
Naam.
Yeah.
Shukran. Na labda mungependa ushirikiano aina gani kutoka kwa jamii na wadau, haswa haswa nyinyi kama special needs outreach?
Sisi tungetarajia especially like the masjids. I mean, talk about it. Have a day where you invite us, we take our children there. They come and see the place. Have people who, hapa kwetu tumesema anytime anyone can walk in.
Sure.
Musione haya, wajua sana sana ni stigmatization. Anaona mimi wajua nionekane na mtoto sasa, afadhali nikae ndani ya nyumba kuliko kwenda kuona ile macho macho watu wananitupia tupia macho, wajua ile ni afadhali nikae kwangu yenye nitawezana nao.
Naam.
Sasa hiyo ndo umma yafaa kuondoka nayo, na maimamu Wakubwa madawa, I mean anyone who can speak about it.
Kweli.
Hawa ma MPs nani, jitoleleni, nendeni mkaone, jionesheni.
Naam.
I mean, I don't know, it has been a problem all over. Sisi si peke yetu, unajua hata ukienda ukiangalia jamaa zetu pia wanayo, lakini at least for them I can see the churches are doing so much.
Kweli.
Wao na churches ndo wanafungua vocational places where people can go and learn vocations.
Kweli.
Wanapata msaada kutoka nje. So my aim is also that if they can do it, why not us? Kwani sisi tumpungua nini? Na sisi ndio umma tunafaa kuwa wa kwanza.
Hakuna.
Tuko wapi sisi?
Naam.
Yeah, like I never give up on that. Every time I see people, we ni mwalimu anawiri, naambia no, mi mwalimu wa special needs first.
Special needs first. Okay, mashallah.
Yes. I am an advocate of that first. Yeah.
Kwa kweli tunakupongeza na tunamwomba Mwenyezi Mungu akuwezeshe, awawezeshe nyote mmudu kuwahudumia hao watoto na Mungu awasahilishie hao watoto na pia wazazi wao.
Amin. Alhamdulillah.
Naomba nasaha yako kwa, yani nasaha yako ya mwisho kwa sisi sote katika jamii.
No. Mimi nitasema especially from the young generation, they need to wake up. Ya wazazi wetu zishapita, umri yetu ishapita.
Naam.
Our generation that is coming up, they need to open up their eyes.
Kweli.
Manake ukija ukiangalia sasa, there is no teaching is already a problem.
True.
People don't want to do teaching. Sasa fikiria special needs. We don't even have Muslim teachers who come. Madrasa zetu need to learn how to teach and handle these kids. Yeah. So nasaha is, please, whenever you see a special child, usianze kulaumu. Try and help kadri yako yenye unaweza.
Kweli.
Na amkeni na waambieni this new generation, nyinyi wenye muna, I mean, you are daring about everything else. Why are you not daring about this? I dare you to come in and take up and see what can you do for the ummah.
Bila shaka.
Yeah.
Kwa maelezo zaidi, labda kuna mzazi ambaye amekusikia na ameamua kuanzia wiki ijayo nitamleta mtoto wangu special needs outreach, labda watakupata wapi, directions?
Outreach, yes. Karibu. Tuko South C. Okay, mabarabara sizijui vizuri, lakini tuko South C. We are also on, if you Google us katika map, tuko Special Needs Outreach.
Map, eh? Outreach, yeah.
Telephone numbers, I mean, maybe we will share with you with the telephone numbers.
Yeah.
Me, you can reach me anytime, maybe through a call. Jaribu kuja ututembelee, tuone shida yako na tuone pale tutaweza kukusaidia. Usife peke yako ndani ya nyumba yako.
Bila shaka.
Yeah, mlete mtoto tuangalie pahali tutaweza, tutakusaidia inshallah.
Naam.
Karibuni anytime I'm giving, and I'm challenging any leader, any imam, anyone who wants to come, please visit us and come and see what we are doing, so that you can go and talk about it, not just talk about it without any experience.
Shukran.
I challenge every imam to come and spend a day.
Mashallah, you're doing a good job. Congratulations. Na kwa maelezo zaidi nasisitiza hiyo nambari kama uwape.
Yangu ni 0727 405 111.
Ehe. Naam.
Yeah, the outreach, Chariot, please help me with the outreach one. I don't hifadhi kwa kichwa.
Haina neno, kwa sababu kuna huduma nyingi mnatoa, bila shaka tutawahoji baadhi ya wahudumu hapa alafu watatueleza, lakini shukran, shukran.
Yes. Yes. Baadhi, yes.
Kazi njema mnayoifanya, Mungu awawezeshe na muendelee kuifanya.
Jazakumullah khair. Na sisi pia tuwashukuru, at least we have been trying to get people to come, at least one of you have come and inshallah itawafikia wenye itafikia.
Wengi.
Na mi I believe mwenye itamfikia na mwenye itamgusa ni Allah amemwekea taufiki hiyo. So tunaomba hiyo taufiki, Allah amwezeshe kila mtu atufikie nini.
Bila shaka. Amin.
Please, please tusiwasahau walosahauliwa. Mi nasema katika I don't call them special needs, I call them watoto walosahauliwa.
Kweli.
Naam.
Ehe. Shukran Madam Huda.
Jazakallah khair.
Nawashukuru pia wapendwa watazamaji kwa kujumuika nasi katika awamu hii. Tafadhali tuishi vyema na walemavu, haswa haswa watoto wetu tuwawezeshe ili kesho jamii iwe bora.
Bora kweli.
Bila shaka.
Jazakallah khair.
Na mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, natumai bila shaka umefahamu mengi kutoka kwao waanzilishi wa Special Needs Outreach. Wametueleza mengi, tumefahamu mengi, tumepata nasaha. Hivyo basi hizo nasaha tuzifanyie kazi.
Tuepuke unyanyapaa katika jamii, na nakuomba wewe mzazi usimfiche mtoto wako, bali mlete hapa katika hii shule ya Special Needs Outreach au mtafutie msaada wowote ambao utamsaidia yeye katika maisha ya kila siku. Ulemavu si mwisho wa ndoto. Ulemavu ndio mwanzo wa mambo mazuri, na kama ujuavyo, Mwenyezi Mungu hawezi kupa kilema bila mwendo. Sasa ni jukumu letu sisi kama jamii tuwawezeshe, tuishi nao kwa wema walemavu ili kesho yao iwe bora. Jina langu ni Madina Idd, hadi juma lijalo, Mola akipenda, maasala.